Naam. Alafu Sister Leah, mimi nilikuwa najaribu kuwaza katika familia yetu hivi sasa, ni mara nyingi sana tunaona kama wenye kwenda kutafuta riski ni wazazi wote wawili.
Yes.
Baba yuaenda yuashughulika kivyake, mama yuashughulika kivyake, watoto tuwapeleka shule, tukirudi jioni baba anchoka, mimi ninachoka, maybe tuko na maid ama hatuna maid. Sasa nikifika mimi bado nataka nishughulikie katika masala ya chakula. Sasa huenda jambo likampata labda mtoto. Lakini mimi kama mzazi wake, babake, sote tumechoka katika ile kujaribu kumjua labda huyu mtoto ana tatizo pande fulani. Maanake mpaka uweze kumjua lazima uwe wamwangalia kwa makini. Lakini kwa sababu mimi nikija nyumbani ninachoka, babake anchoka, tukifika tutataka tule, labda kuswali na kila mtu yuaingia chumbani kwake. Sasa ni vipi ambavyo naweza nikajaribu ama nikajitahidi katika kuweka familia yangu, especially watoto, nikajua kama hawa wako katika njia sawa, hakuna kitu ambacho cha waathiri, na vile mimi mwenyewe nikifika nataka mtu anibebee yale majukumu yangu mengine yaliyobakia kwa sababu ya kuchoka.
Hii nitaijibu kwa vile tumeumbwa. Hata kama tunafanya kazi sisi kina mama na hata kina baba pia, tuko na majukumu. Tuko na majukumu ya kulea watoto.
Naam.
Sitaki kuwa mjeuri, lakini nitasema hivi, wale watoto hakuna mahali walituambia tuwazae, sio?
Kweli.
Kweli.
Kuna mtoto mmoja Ulaya alikwenda mshtaki mzazi wake kwa sababu gani amemzaa.
Kwa vile wewe ukiolewa ama ukioa, ulijipima ukapata ya kwamba umefika kuoa ama kuolewa na ukatamani kuoa na kuolewa. Na ulipoingia kwa ndoa ukaomba Mungu sana akujalie Kweli.
Mtoto. Kweli.
Mungu naye akasikia maombi na akakujibu, akakupatia wale watoto. Kwa hivyo kitu ya kwanza hata sisi ni tunaamini Mungu sisi wote, sio?
Ndiyo.
Kweli.
Na Mungu alipotujibu akatupatia watoto, anatarajia ya kwamba zile viumbe tuvilee kulingana na sheria zake.
Sheria zake, exactly.
Na sheria za Mungu ni tulee watoto kuwaonyesha njia za Mungu, tuwapeleke shule, yani tuwapatie kila kitu ambacho wanahitaji.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo hata kama unaenda kufanya kazi, usiweke jukumu za mama chini. Usiweke jukumu za ulezi chini. Usiende ukafanya kazi kule, umeenda kufanya kazi labda umeajiriwa, ufanyie tajiri kazi mzuri, lakini kwako uache kuporomoke. Nasema hivi ama nasemanga hivi ya kwamba hakuna kitu tutaenda nayo mbinguni.
Kweli.
Ile kitu tutaenda nayo mbinguni ni zile roho za wale wapendwa Mungu amekubariki nao. Na ni vizuri tukikaa humu ulimwenguni tujue ya kwamba kile tutabeba ama kile maana maswali Mungu atatuuliza, nilikutunuku watoto, uliniomba nikakupa, umewalea vipi?
Kweli.
Hiyo utajibu mbele za Mungu. Kwa hivyo hiyo iwe ndio jukumu yako ya kwanza. Maana kama si wale watoto, unaweza enda kazi ushinde kuanzia asubuhi mpaka jioni na tumbo yako peke yako. Si unaweza kula kwa jirani leo?
Ikapita siku.
Na sisemi wale ambao hawajaoa na hawajaolewa wafanye hivyo, lakini napeana tu mfano. Kwa hivyo ile jukumu ama ile nguvu unapata kwenda kazini na kustahamili mambo mengi sana pale kazini, unafanya hivyo ili watoto wako waishi vizuri, sio?
Kweli, kweli kabisa.
Kwa hivyo unapofika nyumbani, tafadhali, hata kama umechoka kiwango gani, jua jukumu yako ya kwanza ni kuwa mzazi kwa wale watoto. Uwaelekeze katika njia ile ambayo ni ya sawa. Na niseme hivi, ni miaka michache sana ambao tunakaa na wale watoto tukiwaelekeza. Ni kweli ukiwa mzazi, we ni mzazi milele. Lakini kuna miaka ambayo unahitajika sana na yule mtoto.
Kweli.
Ukiangalia mtoto mpaka saa hii, serikali inasema miaka 18, lakini kwangu mimi huwa nasema kuelekeza mtoto mpaka miaka 22, 23, mpaka malize university ajisimamie. Lakini hata ukisema ni miaka 25 tuseme hapo, na Mungu akujalie huyu mtoto aishi miaka 100 ama miaka 80. Si unaona ya kwamba wewe ni kuota tu?
Ambayo ume sacrifice kwa yule mtoto 100%, sio?
Kwa ajili yake,
Hii ingine atakuwa tu anakupigia simu, mama, nafikiria kufanya hivi. We unampa tu maoni yako lakini na mashauri, lakini yeye anajiamulia kile atafanya.
Ushauri,
Lakini akiwa huu umri wa chini, tafadhali wewe mama, wewe baba, jukumika na jukumu zote za yule mtoto. Na kulea si kupatia tu shelter, chakula na mavazi na shule, hapana. Ulezi ule mkubwa ni ule wa kuinstill values, morals and beliefs.
Morals.
Maana we are a product of how we were brought up. Nikisema hivyo sijui Kiswahili tutaweka vipi.
Yani sisi ni matokeo ya vile tulivyolelewa.
Good. Matokeo ya vile tulivyolelewa kuanzia childhood mpaka age tuseme 18. Maana watoto kwanza wale wa miaka kuanzia 0 mpaka 7, they imitate everything that we do. Kwa hivyo unaweza kuwa unamchapa mtoto usitukanane, lakini unatukana wewe mwenyewe. Kwa hivyo mtoto hatasikia kile unamwambia, atakopi kile unafanya.
Kabisa.
Kwa hivyo jukumika, hata kama umechoka kiwango gani, at the back of your mind uweke akili ya kwamba ninahitajika nyumbani, na hapo ndio jukumu yangu muhimu sana na wale watoto ambao nimeleta ulimwenguni na wale Mungu amenipa.
Asante sana Sister LEAH. Hata kwa upande wa dini, Mwenyezi Mungu anatukataza kusema kile ambacho sisi wenyewe hatufanyi. Especially katika mambo na malezi, katika mambo na uongozi, kwa sababu wazazi wanachukuliwa kama viongozi kwa watoto wao.
Of course.
Sasa dini inatukataza sisi kumwambia mtoto afanye kitu ambacho mimi kama mzazi sikifanyi. Kwa sababu kama ulivyosema, mtoto anaweza kusikia yale unayoyasema, lakini mengi haswa akiwa mdogo yanapita na juu, lakini kile anachokiona kinabaki katika akili yake.
Good.
Sasa tunafaa sisi kama wazazi, kama walezi na waelekezi, tuwe tunaweza kufanya kile kitu ambacho tunataka mtoto wetu awe. Asante sana Sister LEAH.